Kocha mkuu wa timu ya vijana Serengeti Boys Bakari Shime amesema timu hiyo ipo tayari kushiriki fainali za Afrika kwa vijana zinazotarajiwa kuanza wiki 2 zijazo nchini Gabon. Shime ametoa kauli hiyo baada ya timu yake kushinda mchezo wa kirafiki dhidi ya Cameroon kwa bao 1-0 katika mchezo uliofanyika mjini Yaounde nchini Cameroon.
Kwanza niseme kushinda mechi ni kitu kizuri kwa sababu inakwenda kutupatia kujiamini zaidi kwa mashindano tunakwenda mbeleni, na mara zote kushinda ni kitu kizuri. Tuna mchezo siku ya Jumatano, ni lazima turudi haraka kuwafanya vijana wetu warudishe nguvu zao haraka, kama ambavyo umeona kiwanjani wametumia nguvu kubwa sana leo kuhakikisha kwamba wanalinda goli ambalo tumelipata. Lakini kimsingi unaposhinda unaongeza kujiamini, maana yake mchezo unaofuata tutakuwa na confidence kubwa zaidi ambayo itatufanya tucheze michezo kwa utulivu mzuri na kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Tanzania mimi niwaambie sasa wakubali kwamba timu yao iko tayari kwa mashindano, wakubali kwamba timu yao inakwenda Gabon kutafuta kuwa namba 1 Afrika, kitu ambacho kinawezekana, na wao watuombee Mungu, waisupport TFF kwa nguvu zote, waweke pembeni tofauti zote. Tanzania ni moja na timu ya taifa inayoshiriki mashindano kwa mataifa kwa sasa Tanzania ni moja.
Serengeti Boys itacheza mechi nyingine dhidi ya Cameroon kabla ya kwenda Gabon kushiriki fainali hizo. Mfungaji wa bao pekee la Serengeti Ali Ngazi amesema wataendelea kupambana na wanaomba Watanzania wawaombee dua.
Mbinu tumia kufunga goli, maelekezo ya mwalimu alinipa toka tujaanza kucheza mechi, alikuwa ananiambia bana, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi, ndio maana nimeweza kushinda goli la leo. Mimi naambia wasikate tamaa, kikubwa tusapoti. Sisi tunaenda Gabon kutafuta kuingia finali kombe la dunia nchini nje.
Na itawezekana?
Lazima iwezekane kwa sababu sasa hivi tumeiva kidogo, lakini sio sana. Lakini tutazidi kupambana, najua Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafika mbali.